Poke Buya Kamina Mwandagase.
Isaya Benson Mwakilembe.
Naam,
Isaya Benson Mwakilembe, mwalimu wa neno la Mungu.
naam.
Mnaendeleaje huko mliko?
Huku tupo na ni amani amani kama mbinguni. Sasa sijajua amani hii tulionayo kama na nyinyi kwenu mnayo.
Amani amani kama mbinguni, kama asemavyo ndugu yetu Santiago kwamba amani amani kama mbinguni.
Mhm. Mm.
Mwakilembe, kama unavyosema, hii amani ambayo tunaizungumzia, hii amani sio mataifa yote yana amani hiyo.
Mhm. Okay.
Sio ni mbinguni tu ndo kuna amani, lakini sio mataifa yote ambayo yana amani hiyo, kwa sababu William Ruto nchini Kenya Ruto anaamini ya kwamba yeye,
Mm.
ukishakuwa rais, ukiwa kiongozi, basi unakuwa unaweza ukafanya jambo unavyotaka wewe.
Tena.
Samani ndugu yangu Mwakilembe, tunazungumzia
Kwani
Ukraine, nazungumzia Ukraine Mwakilembe, samani bwana.
na nitaka kushangaa kwani hasa Ruto ameingiaje hapa wakati sisi tuko tunaongelea masuala yanayohusiana na vita vya Urusi na Ukraine.
Samani, nazungumzia Ukraine. Unajua Ruto amenikaa sana akilini Mwakilembe,
Mm. Mm.
amenikaa akilini kwa sababu polisi wameua raia waandamanaji, alafu Ruto anakuambia kwamba nawaonya polisi msio mnaua raia ovyo.
Mm.
Mwakilembe, huko nchini Ukraine mambo ni hayo.
Mhm.
Mambo ni mukide mukide, maanake kwamba mambo ni magumu, mambo ni ya moto, huku Vladimir Putin akiamini ya kwamba dawa ya moto ni moto.
Mm. Mhm.
Na Mwakilembe, Marekani aitangaza kupeleka clusters nchini Ukraine kama ilivyo ada, kama ilivyo kawaida.
Yeah.
Tukaona baadhi ya watu wakaanza, oh, unajua bwana, clusters hizo zimepigwa marufuku, unajua bwana, clusters hizo haziruhusiwi, unajua bwana, mkutano wa mwaka 2008 ulipiga marufuku matumizi ya clusters, mabomu mtawanyiko, kwa hiyo hayafai kupelekwa nchini Ukraine.
Mm.
Na baadhi ya mataifa barani Ulaya, Ufaransa, Uingereza, Ujerumani wakaleta unafiki wao kujifanya kwamba wanatetea, wanapinga upelekaji huo wa mabomu ya clusters.
Mhm.
Lakini Mwakilembe anasema wazi kwamba unafiki wa magharibi tunaofahamu wengi,
Kweli.
anaweza akakemea jambo lakini yeye ndo anayelifanya.
Ni kweli.
Ni wepesi wa kukemea jambo afu wao ndo wanaolifanya. Wametuletea amri 10 za Mungu kwamba wao wanahubiri kwamba tufuate amri 10 za Mungu, usiue, lakini wao ndo wauaji wakubwa.
Mhm.
Wametuletea amri 10 za Mungu, usiibe, wao ndo wezi wakubwa.
Mm.
Tuletea amri 10 za Mungu, usitamani mke, lakini wao ndo wanaotamani sana kuliko kawaida.
Eh.
Mwakilembe, niseme wazi kwamba Ukraine amelikoroga
Mhm.
na Ukraine amelikoroga vibaya, na mpaka hapo alipofika Zelensky ni kwamba amefika kwenye point ya the point of no return.
Na sharti alinywe. Mhm.
The point of no return. Hapo alipo Zelensky hawezi kurudi nyuma tena.
Mm.
Hawezi kurudi nyuma tena kwa sababu nchi imeshagafirika ile. Nchi Mwakilembe imeshaharibika.
Mhm.
Raia wamekufa Mwakilembe wa kutosha.
Mm.
Wanajeshi wanapigika kila siku, hali ni mbaya. Akiangalia nyuma anaona hapana, bora anakoenda. Akiangalia anakoenda anasema hapana, bora nilikotoka. Marekani hawajampa kauli yoyote ile ya matumaini Zelensky, wanaendelea kumsaidia kumpelekea silaha hizo,
Mm.
kumpa silaha kila aina ya silaha, ikisha hii anapewa ile, kisha hii anapewa ile, ikisha anapewa ile. Zelensky atoki na adui Mwakilembe amepata nguvu sio ya kawaida. Sasa hivi Urusi anapiga na Zelensky anapiga. Imekuwa ni kawaida sana, Urusi anapiga na Zelensky anapiga. Urusi anapiga makombora, sisi kuwatashambulia, Zelensky anashambulia.
Mhm. Ndiyo.
Kwa Mwakilembe, Zelensky hajawahi kuacha na hajawahi kukoma.
Eh.
Ndio naongea na Santiago hapa ni kwamba Zelensky yeye, yaani Zelensky ni kama vile anaona kama vile amemzoea adui yake.
Mhm.
Tuone nafikiria kwamba tumpigie simu Vladimir Putin tuongee naye tu kwamba abadili mbinu za kivita.
Kwa sababu Zelensky hasikii maumivu tena, ndugu yangu Mwakilembe.
Hiyo unasema abadili mbinu za kivita. Si ndio sasa ameamua kutumia na yeye hizo clusters sasa.
Nani?
Yeye Vladimir Putin.
Wa kwanza kutangaza matumizi ya clusters ni nani?
Ni Ukraine.
Inakuwaje sasa Vladimir Putin naye atumie clusters?
Sasa adui wewe akija na mawe, na wewe si inabidi utafute mawe.
Ni mawe kwa mawe. Kwa adui akija na mawe bila utafute mawe hivyo hivyo.
Ndio.
Mwakilembe, vita bwana, hivi vita Zelensky anapigwa sana. Anapigwa sana Zelensky, lakini bado Zelensky hasikii. Ndio tunajiuliza Zelensky mtu wa namna gani? Je, ni kwamba Urusi mabomu yake yale mabomu ya Zelensky yaoni?
Anayaona.
Au ni kwa sababu Zelensky ni mbuzi wa kafara?
Labda.
Mimi nimesema hivi, aliyemdanganya Zelensky kuingia vitani na Vladimir Putin alikosea sana.
Kwa nini?
Aliyemshauri Zelensky kuingia vitani na Vladimir Putin, Mwakilembe, alikosea sana. Urusi sio nchi ya kuingia naye vitani. Tumeona Mwakilembe, dunia imeona.
Kweli.
Hakuna mtu ambaye hajaona. Hata kama Zelensky ana kichwa kigumu kiasi gani, lakini kwa kipigo ambacho Urusi anatoa ni wazi kwamba Urusi sio kuingia naye vitani.
Ni mataifa mangapi ambayo yanapigana na Putin?
Yako 67 ambao wanamsupport nani Zelensky.
67.
67. Wale ambao mataifa ambao wanamuunga mkono moja kwa moja yako mataifa 31.
Okay.
Au sababu tunaangalia zile, unajua kwa nini tunasema yako 67? Ilienda 67, akaenda 68, akaenda 74, 78, yakarudi kwenye 67, 68 hapo hapo. Baraza la Usalama la Umoja wa Kimataifa huwa linapiga kura. Linapiga, maana sio kura sasa, hiyo wanapiga kura. Maana hizo sio kura Mwakilembe, hizo ni kura.
Okay.
Wanapiga kura Mwakilembe hawa watu. Ndio pale watu tunahesabu pale, mataifa mangapi yamempinga Urusi? Ni 68. Mangapi ni 78. Mangapi ni mataifa 80. Ndio tunasema kwamba mataifa ambayo yanamuunga mkono Ukraine yako 67 mpaka sasa. 67. Kuna wale ambao wanapiga kura kwa abstain kwamba wao wako upande wote, wengine mara mwezi wamepiga, mwezi unaokuja hawajapiga, hawa watu wahesabii. Lakini mataifa ambayo yanamuunga mkono Zelensky wako 67. Mataifa ambayo yanamuunga mkono Zelensky moja kwa moja kwa misaada na vitu vingine yako mataifa 31. Nazungumzia mataifa yanayounda umoja wa manyang'au, umoja wa kujenga, nazungumzia NATO. Mwakilembe, mpaka sasa unajua, mpaka sasa ninavyoongea na wewe,
Ndio.
Zelensky, kwa taarifa zimetoka hapa kwamba Zelensky ana personnel, wanajeshi active 50,000.
Okay.
Ni taarifa ndugu yetu mmoja amezungumza kwenye group la Barua Kivita. Lakini mimi niseme wazi kwamba sio 50,000. Anao wengi.
Okay.
Anao wengi kwa sababu kumbuka tangu mwezi wa 9 wa 10 mwaka jana na Zelensky alianza mobilization kamata kamata vijana mtaani ambao hawana kazi, vijana wadogo mpaka mabinti sasa hivi wanafundishwa, wanaandaliwa. Kwa nyuma pazia ni kwamba Zelensky anaandaa jeshi lingine pia, nyuma pazia liko jeshi lingine linafuliwa, linaandaliwa, ambao huenda lisiingie vitani mwaka huu au likaingia vile mwezi wa 9 au kwa wa 11 wa 12. Lipo jeshi linaandaliwa, ni zaidi ya 50,000.
Ndio.
Haya, ukiangalia vile vile pia kumbuka kuna mamluki kule wanaandaliwa, wataenda kule, wako wengi sana, mamluki zaidi ya 90,000 kama NATO walivyosema.
Ndio.
Sawa, wako wanajeshi wa kujitolea kutoka NATO.
Ndio.
Kwa hiyo Zelensky ana wanajeshi wengi wengi sana kutoka mataifa tofauti tofauti barani Ulaya ambao wanataka kumsaidia Zelensky, aidha kufuata pesa, aidha kusaidia ile nchi. Mwakilembe, mabomu ya clusters, Vladimir Putin ametoa taarifa juzi,
Okay.
NATO ametoa taarifa pia kwamba kabla Vladimir Putin hajaenda kutumia mabomu ya clusters, maana amekuwa akiyatumia, alikuwa nayo, lakini haya ambayo anakuyatumia sasa ni rasmi.
Mhm.
Ni clusters ambazo zilitumika kipindi cha vita baridi, kipindi cha umoja wa Soviet USSR, umoja ambao ulianzishwa 922.
Eh. Mhm.
Mataifa zaidi ya 14 waliamua kwa akili zao timamu kujiunga kwa sehemu ya Urusi. Mataifa zaidi ya 14 wakaunda umoja uliitwa Umoja wa Soviet USSR.
Mhm.
Sasa kipindi hicho Urusi alikuwa ametengeneza, ameunda mabomu ya kila aina. Kwa hiyo kipindi hicho Urusi alikuwa yuko vitani na Marekani.
Eh. Eh.
Wameambiwa wajeshi wa Ukraine waamue moja.
Mhm.
Waamue moja. Wafe kama kuku au wafe kama kumbikumbi
Mm.
au warudi majumbani mwao wakaishi na wake zao na familia zao.
Mhm.
Kitendo cha Zelensky kutumia classes
Mm.
kimemghadhabisha Vladimir Putin.
Mm.
Kitendo cha Zelensky kupewa classes kimemghadhabisha Vladimir Putin.
Mhm. Ndio.
Na Vladimir Putin anamwangalia Zelensky akipoa na anapoa.
Ndio.
Zelensky akiliamsha naye analiamsha zaidi.
Kwa hiyo wanategeana.
Ndo hivyo, kwani Zelensky alipolipua Crimea umeona kipigo ambacho kimetembea siku 5 mfululizo.
Mhm.
Zelensky alipolipua Crimea, kipigo cha mbwa koko kimepigwa hapo Odessa.
Eh. Eh.
Wanaviziana.
Mhm.
Na hamna vita vibaya kama vita vya kuviziana. Ni vibaya sana. So anakutangulia sema kukupiga.
Eh.
Sasa wameambiwa wanajeshi wa Ukraine waondoke kwenye uwanja wa vita. Wale wote ambao wako front line waondoke.
Mhm.
Kwa sababu Urusi akaanza kutumia hizo klasa zake hizo, tutahesabu mengine.
Ndio. Mhm.
Tutahesabu mengine. Kwa wameambiwa waondoke ama wafe kama kumbi kumbi. Mwakilembe, clusters ni mabomu mtawanyiko, vimoda au vimada.
Mhm. Sawa.
Mabomu mtawanyiko ambayo yametumika sana miaka ya nyuma, lakini ni hatari.
Eh.
Yanaweza kawa watu wengi kwa muda mfupi sana.
Mhm.
Ni hatari. Yashapigwa marufuku. Yalipigwa marufuku na mataifa zaidi ya 107, 108.
Mm.
Ireland mwaka 2008 kwamba yasitumike tena mabomu hayo ya clusters.
Mhm.
Yasitumike tena ndugu yangu Mwakilembe. Sasa Marekani yeye sio moja ya mataifa ambayo yalipigwa marufuku, yeye hakuwepo. Urusi sio moja ya mataifa ambayo yalipigwa marufuku, naye hakuwepo. Kwa yako mataifa ambayo yaliendelea kutengeneza mabomu hayo ya clusters kwa miaka yote hiyo mpaka sasa.
Mm. Mhm.
Kwa sababu hawakutia saini kwamba wao hawahusiki, kwamba wao pia hawayataki. Ni mataifa 108 tu ambao walisaini kwamba mabomu ya clusters ambayo ni hatari yasiendelee kutumika, 108.
Mhm.
Dunia yetu hii ama ulimwengu wetu huu una mataifa 195, 97.
Eh.
Kwa sio wote ambao walipiga hizo kura. Kwa Marekani yeye kwake, kwa sheria za Marekani clusters inatumika vizuri tu.
Okay.
Amemkabidhi Zelensky, Urusi amevurugwa, ametoa onyo kwamba wanajeshi wote ambao wako frontline waondoke au wafe kama kumbikumbi.
Mm. Mhm.
Mimi nikushukuru ndugu yangu Mwakilembe, sija kaongea sana kwa wakosa watu.
Haya, na mimi ninakushukuru pia ndugu yangu.
Asante sana.
Haya.
Bye.